Niwapongeze sana kwa kuamua kufanya huu mradi wa hostel. Mradi huu wa hostel, pamoja najua kwamba mna vitu vingi, mnahitaji majengo ya pengine vyumba, nyumba za watumishi, madarasa pengine pia mnahitaji, lakini pia huu mradi wa hostel ni miongoni mwa miradi, nadhani ni miradi mizuri. Kwa sababu gani? Hii kwanza itasaidia wanafunzi iwapo kama mtaweza kumaliza. Kwanza mkimaliza lile jengo moja ambalo mtaweza kuweka wanafunzi 352, baadaye tena mkaja mkamaliza mkaweka 352, maana yake kwamba mnaweza mkapata kama 700, 704. Kwa hiyo ile ni hatua nzuri. Kwa nini? Wale wanachuo watakao kuwa wanakuja kusoma hapa wakikaa katika mazingira ya chuo, kwanza kuhusu ishu ya usalama wao wote wa kike na wa kiume. Zamani tulikuwa tuna wasiwasi sana na watoto wa kike akipata ujauzito lakini sasa hivi tuna shida zaidi na watoto wa kiume kwa ajili ya ule ukatili ambao wanafanya nini, wanaofanyiwa. Kwa hiyo kama wakiwekwa hapa, wakiwekwa katika mazingira mazuri na uangalizi mzuri, mimi naamini kabisa na wao watoto wa kike na watoto wa kiume nao tutakuwa tumewalinda na majanga mbalimbali. Kwa mimi niwapongeze sana kwa kazi ambayo mnaifanya, lakini tuna wataalamu wetu hapa, tuna mkandarasi wetu daraja la kwanza Mheshimiwa Almas Maige, tuna technician wetu pale Mheshimiwa Katani na wengine ambao wamefanya kazi mbalimbali za ujenzi. Wao ndio kama vile misaafu yetu ambao wamekuwa akifika mahali wanakwenda kuangalia, akigonga mlango, akigonga kwenye ukuta, akaona hapa, anasema hapa mwenyekiti, hapa sivyo. Lakini kwa kuwa hawa nao pia wamekwenda pale, wamesema wameridhika na ile kazi. Kwa kweli sisi kama kamati na sisi tunaona kabisa kazi iliyofanyika ni nzuri. Kwa hiyo tunaendelea kuwatia shime, muendelee kufanya hivyo vizuri katika miradi yote ya wizara ili kusudi iweze kuleta tija. Lakini jambo jingine ni kuhusiana na hii pesa ambayo inatakiwa ipatikane, hii milioni 500. Naomba muendelee kuifuatilia, na sisi kama kamati, mimi kama mwenyekiti wenu pia nitafuatilia ili kusudi tuone kwamba hii pesa iweze kupatikana haraka ili kusudi mradi huu uweze kufanya nini, uweze kuenda kwa wakati. Kwa sababu tunaona kabisa muda umeshapita, lakini tunaona jinsi muda ukichelewa maana yake nini, na zile gharama za ujenzi zitakuwa zimepanda. Kwa hiyo mwisho wa siku inaweza ikawa shida sasa kwa wizara, kwa sababu itaonekana kwamba gharama imeshapanda na pesa iliyowekwa ni ile ile. Kwa hiyo tutajitahidi sana kuongelea na mamlaka husika ili kusudi tuweze kupata hii pesa.
Tunajenga mahosteli. Hosteli hizi zinatusaidia sana, lakini hosteli hizi zitatufanya vyuo vyetu viendelee kuingia wanafunzi wengi sana kutoka mikoa mbalimbali, hasa wanafunzi wa kike. Tunahitaji wanafunzi wataalamu wa kike wawe mainjinia na wataalamu mbalimbali. Mheshimiwa Rais yupo ni mlezi wa kizazi chenye usawa, na anatamani ile 50-50 ifikie, ile 50-50 ifikie katika ilani ambayo imewekwa katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Ni wanafunzi wa kike kuwapa elimu na wao waanze kujielewa kuwa wataalamu wa fani mbalimbali. Mheshimiwa Rais anapoamua kuteua nafasi za wanawake ambao wanaweza kutoa maamuzi, basi zitokane katika utaalamu huu ambao wanapata katika vyuo mbalimbali, hasa katika vyuo vyetu vya maendeleo ya jamii. Mwanafunzi wa kike akisoma katika chuo hichi cha maendeleo ya jamii anapata mambo mengi na anakuwa balozi kwa wanafunzi kwa jamii katika sehemu mbalimbali anazokwenda. Lakini pia chuo chetu kinapata kujitangaza kwa sababu majengo haya yamejengwa na wataalamu ambao wanatoka katika wizara yetu ya maendeleo ya jamii. Kwa hivyo tunawakaribisha mawizara mengine kuja kuchukua wataalamu hawa kujengewa majengo yao ambayo majengo ambayo ni sanifu na yenye viwango.
Tumepokea fedha usi shilingi milioni 332 ambazo toka Julai mpaka sasa, na hivyo zinasaidia kuweza kuendesha chuo na katika maeneo mengine. Lakini sambamba na hiyo mwaka 2022/23 tulipokea shilingi bilioni 300 kwa ajili ya mradi wa maendeleo wa hostel ambao tumetoka kutembelea. Mradi huo kama ambavyo unaonekana hapa na tuliona pale umeanza mwezi Juni mwaka jana na umeshakamilika kama ambavyo tumeona kwa gharama ya shilingi bilioni 300, lakini mpaka kukamilika ni bilioni 2.27 pamoja na hizo furniture zake, na una Fanyika kwa force account na kwa mwaka huu wa 2023/24 tumepanga kuendelea na awamu ya pili na shilingi milioni 500 zimeweza kupangwa kwa ajili ya kuendelea na hizo kazi, na hivyo zitakapofika tutaweza kuendelea na kazi ya kunyanyua sakafu ya juu ya kwanza inayokuja pamoja na ya pili inayofuata kwa shilingi milioni 500.
Nimeambiwa ujenzi wa pale ni square mita 600 umegharimu milioni 300. Unamaanisha kila square mita moja ni shilingi 500,000. Kwanza niwapongeze. Mimi sio engineer, lakini niliwahi kufanya kazi katika kampuni ya ujenzi. Nawapongeza sana. Naamini fedha zile zimetumika kama zilivyotarajiwa. Nataka kufahamu jengo la ghorofa tatu au tunaita fourth floor. Nataka kujua zina square mita ngapi na tunaweka lifti ngapi, na lifti hizi tutanunua Tanzania au tutaagiza kutoka nje. Tunaponunua lifti lazima tuhakikishe tunaweka mkataba wa miaka isiyopungua 5, kwa sababu wanauza lifti wengi, wanakuzia lifti, baadaye huwaoni tena. Lifti ile inaweza ikatumika kwa muda mfupi, hakuna kitu kinaitwa service. Kwa nataka kutoa ushauri katika kampuni tunazonunua tuhakikishe tunapata huduma ya service. Na katika bilioni 2,270,000, je, pamoja na manunuzi ya lifti na lifti zitakuwa ngapi?
Mradi ule umekamilika toka Desemba. As we are speaking now, tumebakiwa na siku 109 tu tumalize mwaka wa fedha wa 23, 23, 24. Yaani inapofika tarehe 1 Julai mwaka wa fedha umeisha. Na hao wametengewa milioni 500 ambayo mpaka sasa haijaja. Sasa kwenye ujenzi mnatengeneza duration. Mtakuja kesho hapa kamati mtauliza sasa mradi huu mbona umestaki? Lakini leo tunazungumza zimebaki siku 109 kwa mwaka wa fedha, manake tunaingia mwaka unaokuja. Kama kupata fedha manake pana delay pale. Muda wa ujenzi kama mmeweka miaka miwili au mitatu kwa namna itakapopatikana fedha, tutakaporudi kamati sasa turudi kwenye realistic kama mafundi kwamba kuna delay ya serikali yenyewe. Wao wamemaliza Desemba mpaka leo fedha hakuna. Kwa sababu naibu katibu mkuu upo na naibu waziri upo, mtuambie sisi kamati pia tujue. Maana kuna siku 109 zimebaki. Hiyo fedha commitment ya serikali ipo ya kuleta kwa wakati huu uliobaki au kuna jambo gani ili tuweze kujua? Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niendelee tu kuwapongeza, wanafanya kazi vizuri, na nimalizie ile kauli ambayo amesema Ali. Toka tumeanza na nyie tunawasifia kwa kufanya kazi vizuri. Sasa sije mkabweteka mkadhani kwamba sifa hizi zinaweza zikaendelea hivyo hivyo. Tutakaona mmetukanyaga tutasema, wala tutanyamaza. Nadhani Mheshimiwa Naibu Waziri unakumbuka tukiwa Kisangara kama sikosei, pana makando kando pale chungu mzima. Kumbe kuna sehemu mna wataalamu. Sasa sijui wale mliwachukua wapi? Yaani unajua kuna kitu napata shida kidogo. Kwani wale ni hawa au wale wengine? Mwenyekiti, hivi wale ni hawa au wale wengine? Ni hawa? Sio eh? Kisangara. Wajenzi ni wao au wengine? Wengine? Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tunao watu ambao wako competent hivi, hatuna sababu ya kutangatanga. Tuwape miradi na umeona ukiwapa fedha wanatekeleza mradi kwa wakati.
Na niwapongeze kwa kweli, kwa mimi nadhani mmefikiria vizuri. Tukisema tubeze kwamba kwa nini wanajenga hostel, hostel nazo ni muhimu kwa sababu wanaokuja hapa wengine ni watoto wadogo, ukiwapeleka mtaani sijui watakutana na nini. Na sisi kamati yetu hasa ni kuangalia pia mienendo ya watoto wetu na kuangalia, je, wako kwenye usalama gani. Sasa tukibeza hili jambo la kujenga hostel, mimi naona sio sahihi. Hawa waliolifikiria mpaka wakalianzisha waliangalia kwa upana zaidi. Kwa hiyo mimi nadhani tuwasapoti, lakini kubwa uharakishwaji wa hizi pesa ziwasilishwe mapema zaidi. Nadhani tuangalie sisi kama Kamati washauri wakuu tuangalie tunawasaidiaje ili hiyo pesa ije haraka zaidi ili kukamilisha pasipo tena kuongezewa gharama nyingine.